Pendwa, hakika nimefika katika eneo letu leo. Mimi nimekutana na Muislamu na mimi ni Mkristo, namsukumia maswali hapa, amesema
Aitwa Bwana Abdalla. Amesema moja tu mzee, sitaki maswali mengi.
swali moja.
Haya, endelea.
Sasa naomba tafadhali, tazamaji, msikilizaji mzuri kwenye programu yako unisikilize. Sitamuuliza swali ndani ya Biblia, nitakuuliza swali ndani ya Qur'an. Unaonaje?
Sawa sawa, nitashukuru sana na nitakujibu.
Kwanza mimi ni Mkristo lakini nawapenda sana Waislamu, ni marafiki zangu sana.
Ndio. Sote ni ndugu.
Wewe ni Muislamu, si ni kweli?
Ndio, mimi ni Muislamu, Mkristo na Muislamu wote ni ndugu.
Jina lako unaitwa nani?
Abdalla Salim.
Abdallah Salim. Abdallah Salim, kabla sijakuuliza swali lazima nikuandae kiakili.
Sawa.
Je, umewahi kuipitia Qur'ani?
Qurani nimeipitia lakini sijaifahamu.
Lakini umeisoma soma?
Sijaifahamu. Kwa sababu nataka kusoma Qurani ujue unasoma nini na maana yake ni nini.
Naam.
Mimi sijafikia huko lakini kusoma nimesoma tu.
Andalizi namba tu kabla sijakuuliza swali. Waswali wewe, unaenda msikia una swali?
Mimi uswali sana na swali.
Sala tano. Sawa.
Sawa.
Katika Qur'ani kuna katika swala tano, swala ngapi?
Tano.
Ipo sura ndani ya Qur'ani ambayo usipoisoma sala yako huwa ni batili, huwa haisihi.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Unaijua?
Naijua. Hii sura inaitwa Alhamdulillah, Al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Ndio.
Kwa hivyo kwa siku inafaa isome mara karibu 17, si ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Je, unaijua tafsiri yake? Hiyo ndio swali.
Kusoma naijua na tafsiri
Subiri, swali langu, je, unapoisoma kwa Kiarabu unaijua tafsiri yake?
kwa ufupi ni kwamba nina ufahamu ya hiyo sura nikiisoma, mengine ni lazima nisaidiwe.
Mimi naomba niisome kwa Kiarabu, kisha wewe ujaribu tu, kwa sababu swali nishakuuliza tayari.
Sawa.
Unaifahamu unapoisoma kwa Kiarabu ama huifahamu? Kwanza nijibu vizuri. Uifahamu, unaifahamu
Kwa ufupi ni kwamba kusoma naelewa ile Kiarabu, lakini kufahamu ndio ngumu, haina haja kudanganya.
kwa Kiarabu? Lakini unaweza ukanitafsiria aya moja mbili.
Aya kama ya Qur'an ya ni sura ambayo imetukuzwa kwamba Mungu wetu ni mmoja na aya.
Hiyo swali, hiyo alhamdu. Hebu acha nisome kwa Kiarabu pole pole. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu apasai kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Allah.
Narudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiri yake?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu apasai kuabudiwa na kuombwa kila kitu.
Una hakika?
Hiyo ndio ufahamu nilionao.
Twende kwa ya pili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Namshukuru Mwenyezi Mungu wangu kwa kunipatia huu fursa ya kusoma hii Qur'an. Kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio tafsiri yake. Ar-Rahman Rahim. Ar-Rahman Rahim.
Ni anaye kuwa ametukuzwa.
Nakupeleka pole pole.
Yeah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Namshukuru Mwenyezi Mungu wangu kwa alivyotukuzwa mpaka mimi kuendelea na kusoma huku.
Ar-Rahman Rahim. So aya tatu hiyo.
Ya, yeye ni Mungu wa rehema na kila kitu katika dunia.
Una hakika? Maliki yaumiddin.
Hakuna apasaye kuabudiwa ila yeye Mwenyezi Mungu.
Maliki yaumiddin.
Hakuna apasaye kuabudiwa ila yeye Mwenyezi Mungu.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na hakuna mfano wa yeye na kitu chochote ila yeye ni mkubwa.
Ihdina siratal mustaqim.
Uko mbele sasa kama nilivyokuelezea. Sasa mzee, mimi nidunge mia kwenye box.
Jamani, hebu jamani tafadhali, huyo rafiki yangu sana anaitwa Abdallah.
Naelewa.
Nimemsoma Qur'ani kwa Kiarabu, yeye atafsiri katika Kiswahili. Nafikiri mmemsikiza tafsiri yake, mmemwelewa vizuri vile amejibu. Sitaki kuongeza, sitaki kupunguza, kwa sababu si mashindano, ni kufundishana na kuelimishana. Asante sana, tukutane tena kipindi kijacho.